Wananunua maguuni wanapeleka pale, wakuja wafukuze wakina, wapige wakina Sifuna na Babu Owino. My friend, tunataka kuambia sisi watu wa Kakamega, bwana, tuliamka asubuhi tukatairiwa. Murkomen anafikiria ati Western ni kule Ukalenjin. Raila Amolo Odinga akiwa hai alikuwa pale Uasin Gishu akapigwa karibu hata ndege yenye alikuwa amepanda. Sasa hii Raila Amolo Odinga akikufa hii mwaka, alikuwa akufa ile mwaka yenye alikuwa campaign.
Lakini Wajaluo na Kalenjin wameshikana, ndugu yangu, anasema kwa serikali.
Bwana, wacha nikwambie, unaona Mjaluo mwenye amesoma, unaona Mjaluo mwenye amesoma kama mwenye anasema two term, huyo ukimwangalia vizuri, huyo ni kama ile panya yenye umeenda ukaweka ukanunua ile mtego ukaweka kwa nyumba yenyewe ikajikuja tu ikajishika pale. Wacha niwaambie, Raymond Omolo ana support Wajaluo. Raila Amolo Odinga alikuwa ameshika Waluya wote. Ndio ujue Babu Owino si Mluya, si Mjaluo piwa. Ndio kwa sababu unaona anapigwa. Wale watu wenye wanakuja wanapiga Babu Owino ni wale Wajaluo piwa. Wanasema ati mimi kama sija mimi ati siwezi nikasupport Babu Owino juu ameoa Mkikuyu. Umesikia Mluya mwenye amelia ati Sifuna ameoa Mkikuyu? Kuna mahali mmesikia?
Bwana Sam, kuna hii narrative.
Murkomen ametuambia vizuri. Rigathi Gachagua ameiba bunduki, akaiba tear gas. Tear gas, bunduki na hizo nguo za polisi. Serikali ni gani yenye iko yenye wachetuambia aliiba siku fulani na hizo nini hizo uniform, tear gas na bunduki ako nazo? Unajua mimi siwezi nikasema tu nikaamka leo nikasema ati mtu fulani ameiba bunduki. Na bunduki serikali yenyewe ndio iko na bunduki. Amazon wao ndio wako nayo. Nani Rigathi Gachagua amekuwa kwa serikali akiwa na nani na William Samoei Ruto. Hizo bunduki zenye Murkomen anasema ati Rigathi Gachagua ameiba zimetumika pale kanisani, zimekuja zikatumika nini Kitengela, zikatoka Kitengela zimeenda kutumika nini Kakamega. Bwana, sisi si wajinga bwana, kama watu wa tutamu. Watu wa tutamu wako na akili ndogo kama ya panya, hawajielewangi. Au hata ukiunganisha na laini ya Telecom ni hakuna the same. Juu unapata mtu anakuja anaongea kwa media, anatetea, anasema, na ukimwangalia network yake inapotea kila siku. Ukifika mchana anakuja kuambia ati mimi nililala nje, nilikuwa hivi na hivi. Shame on you. Mimi nataka kuambia hivi, hizo bunduki Murkomen ndiye atatuambia Rigathi Gachagua alipata aje hizo bunduki? Hizo tear gas alipata aje? Na hao watu wenye wanasema wote wenye wanatumia hizo bunduki aliwapata aje? Kama si Murkomen ndio terrorist wa hii Kenya na William Samoei Ruto.
Sifuna ameshika Murkomen na tear gas zikapigwa. Inaweza kuwa labda pia Sifuna wameiba bunduki.
Bwana, nikuulize, ni nani serikali ni wakina nani? Hiyo ndio swali mnijibu, serikali ni wakina nani? Ni William Samoei Ruto wakiwa na Murkomen. Ukiongeza huyu PS, huyu mwingine hata juu siasa Raymond sijui Omolo sijui Raymond Mateke.
Luo Kingpin.
Ati Luo Kingpin. Ajui kutoa siwari, mnamwambia Luo Kingpin. Ati yeye sasa ndiye anajuu amefuata Murkomen. Sasa anakuja kutuambia ati yeye ndiye anakuja kuachilia, anakuja kutuambia ati yeye ndio Luo Kingpin. Wanakuja wanatuambia ati hao watu wako na bunduki. Hizo bunduki watuambie, hizo bunduki wametoa wapi? Kama sisi serikali ndio inajua vizuri bunduki za kina nani. Nimeona huyu Gaucho, huyu gay mwingine, huyu Gaucho anajiita Gaucho, amevalia combat kama polisi. Pia yeye amewekwa kwa nini ya polisi wenye wanaenda kupiga watu tear gas. Alafu mnatuambia wakina Sifuna ndio wameiba bunduki wakaenda na huyu nani Gaucho, nani anipatia hizo uniform? Kama sisi serikali ya William Samoei Ruto, hizo uniform ametoa wapi? Na hizi uniform zenye Gaucho amevalia ndio za kina Shakuru walikuwa wamevalia na wakashikwa nazo. Halafu watu wanaingia Kakamega, mnaanza kuwapiga tear gas. Murkomen anafikiria ati Western ni kule Ukalenjin. Raila Amolo Odinga akiwa hai alikuwa pale Uasin Gishu akapigwa karibu hata ndege yenye alikuwa amepanda. Sasa hii Raila Amolo Odinga akikufa hii mwaka, alikuwa akufa ile mwaka yenye alikuwa campaign.
Lakini Wajaluo na Kalenjin wameshikana, ndugu yangu, anasema kwa serikali.
Bwana, wacha nikwambie. Unaona Mjaluo mwenye amesoma? Unaona Mjaluo mwenye amesoma kama mwenye anasema two term? Huyo ukimwangalia vizuri, huyo ni kama ile panya yenye umeenda ukaweka ukanunua ile mtego ukaweka kwa nyumba yenyewe ikajikuja tu ikajishika pale. Mjaluo amesoma lakini ako na akili ndogo kama ya panya. Juu sasa wewe kuniambia two term, niambie ni Mjaluo mgani mwenye ako CS?
Yes, but
Badi ni kabila gani? Ni mtu gani? Msuba. Wasuba wanatoka wapi?
sasa natoka Nyanza region.
Wanatoka Nyanza region. Na ni Bantu ama ni Nilot? Eh?
Wandayi.
Haya, pia Wandayi. Wandayi Opio ni nani? Wandayi ni nani? Jina gani?
Tupe za ndani share.
Waluo. Haya, then ukitoka hapo unakuja unajua hao watu wenye Raila aliweka kwa serikali alijua vizuri hao watu si Wajaluo.
Haya.
Hao watu si Wajaluo. Sasa Wajaluo wanapiga mdomo wakisema ati tuko kwa serikali, tuko kwa broad. Na Raila hakuna mahali alikuja akasimama akasema ati sisi nimeacha Wakenya kwa broad based government. Juzi mmeona Gladys Wanga pale Kisumu alifanyiwa nini? Then wananua maguu wanapeleka pale, wakuja wafukuzwa wapigwa wakina Sifuna na Babu Owino. My friend, tunataka kuambia sisi watu wa Kakamega, bwana, tuliamka asubuhi tukatairiwa, hatujalazimishwa kutairiwa. Nyinyi mnaenda kulinda mtu mwenye ametairiwa asubuhi na mapema. Sifuna, magoons wenye wanalazimishwa kwenda kutairiwa, ati wanakuja kulazimisha ati wanaenda kusimama.
Magunzi.
My friend, tulisimama asubuhi na mapema tukakatwa. Msionenge sisi ni waoga. Sisi tulitairiwa asubuhi na mapema. Sasa nyinyi ile kulazimishwa yenu mnalazimishwa ati ndio mpelekwe hospitali. Nyinyi tunawaambia hivi, this round mwanaume ni mwanaume, mwanaume ni kutairiwa ndio akuwe mwanaume. Wacheni kutupima akili ati nyinyi mnasema mko kichwa ngumu. Mko kichwa ngumu, akili iko nyuma, hamjielewi mko mbele. Ndio kwa sababu mmetumika hii miaka yote 25 years. Nyinyi wenyewe mnaulizwa kura zenu mkipiga, mlipiga kura zenu ni ngapi? Zenye mlipiga hamjui. Hapa Nairobi mjui mko wangapi? Mnasema ati sisi ndio tunaekanga watu. Wajaluo, acha niwaambie. Hii ni ukabila, nitatumia ukabila. This round Wajaluo, ile kitu mmefanya Kisumu, hiyo ndio kitu tunakuja kumalizana na nyinyi 2027. Kuanzia pale wa Savana mpaka governor huko juu. Mmetuonyesha nyinyi, kumbe nafikirianga nyinyi ni kumbe mimi nasemanga hao watu ni wamesoma lakini wako na akili ndogo. Watu wanasema ati mimi ni mkabila. Leo wacha niwaambie, mmekuza penye tumetairiwa, penye tulikatwa ngozi. Sasa wacha tuwaambie, ile maguni uguni zimu zenye mko nazo, Sifuna, Babu Owino, huko Kisumu msikanyage. Hawa tunawaelewa vizuri. Mkukuja mkachoma ile ofisi yenye Raila aliachia Babu Sifuna, nani yenye alikuwa amepatia kama secretary wa ODM ya Sifuna, mlichoma jana. Hiyo kitu mnafikiria tujui. Kumaanisha Raila Amolo Odinga alikuwa anatulazimisha kwa hizi manyang'ao. Mmechoma ofisi.
Ilikuwa na tetesi pia Raila alikuwa Mluya.
Raila ni Mluya bwana. Ukiona Raila alikuwa anakuja Western anasema nini? Mimi ni mtoto wa, mimi ni mjukuu na Bongo Mia. Raila akitairiwa 2008 alitairiwa wapi? Kule nini Western? Mbona hakutairiwa kule Nyanza? Raila akitezwa na baba yake. Akitezwa na nini? Babake akiwa huyu jamaa alikuwa analelewa wapi? Kule nini Maragoli. Sawa, hao Wajaluo wanafikirianga tujui history ya Raila Amolo Odinga.
Kwa hivyo pia Babu Owino mmemchukua pia mmemleta kwa mtoto wenyu tena.
Raila, wacha kuambie, ukitaka kujua Mjaluo, Afrika ya Mjaluo na Mluya, unaangalia hizi vitu. Babu Owino anasema ni Muhindi. Mbona anatembea na Sifuna? Haya, angalia nani Raila Amolo Odinga alikuwa anatembea na wakina nani? Kabila zote.
Pia Babu Owino anatembea na kabila zote pia Babu Owino.
Kumaanisha Babu Owino, niulize Mjaluo mgani piwa ametembea na Angalia Raymond Omolo anafandi wakina nani?
Jaluo.
Wajaluo peke yake. Mpaka wengine wakapa bwana, kuna siku nataka mnawaomba hivi. Kuna siku nataka kwa ile kiti imeandikwa pale two term nipigie pale content. Na sivuti bangi. Napiga pale content direct na niseme mimi sivuti bangi. Unaona?
Hiyo nimewaomba kama media, nitapigia kwa ile kitu ya two term yenye maandiko pale, sivuti bangi, lakini mwenye alichora pale ni mtu alikuwa amevuta panga akaona tu acha niende niandike. Sawa. So mimi nawacha niwaambie Raymond Omolo ana support Wajaluo. Raila Amolo Odinga alikuwa ameshika Waluya wote. Ndio ujue Babu Owino si Mluya, si Mjaluo piwa. Ndio kwa sababu unaona anapigwa. Wale watu wenye wanakuja wanapiga Babu Owino ni wale Wajaluo piwa. Wanasema ati mimi kama mimi ati siwezi nikasupport Babu Owino juu ameoa Mkikuyu. Umesikia Mluya mwenye amelia ati Sifuna ameoa Mkikuyu? Kuna mahali mmesikia?
Bwana Sam, kuna hii narrative wanasema ati Mjaluo unafaa apate na Mluya. Ati sisi tukuenge nyuma ya yani from the tunanga kitambo Mjaluo anakuwa mbele, Mluya nyuma.
Aya, hiyo historia ya watu umeshaifuata story ya kusema sisi nani alitabiria hiyo kitu?
Kuna watu
Alikuwa nani alitabiri hiyo kitu ya kwanza? Alikuwa nani?
tuambie ni nani huyo?
Mtu wa kwanza kusema hii kitu na ikakuja ikakuwa mentality kwa hao watu. Unajua angekuwa ni Mjaluo ndiye alitabiri ingekuwa ni sawa, lakini Mluya. Na huyu Mluya alikuwa nani? Alikuwa huyu nini? Alikuwa huyu kijana wa Mali na nani? Na huyu mwingine alikuwa anaitwa nani huyu nani? Huyu alikuwa Butera Kaziko kule nini Kimilili.
Na Bongo.
Na Bongomia. Hao watu ndio walitabiri hii kitu. Lakini sisi si Waluya. Wao ndio si Wajaluo walitabiri. Na nikuulize swali moja, hata wakisema tunafuata, tangu lini Indian Ocean ikakuja ikamwaga maji kwa Lake Victoria? Tangu lini hii maji ya Lake Victoria ikakuja ikamwaga maji kwa nini Trans Nzoia? So uongozi lazima itatoka hapa Western. Ya watu wapate na wapende wasipende. Uongozi inatoka Western inaenda kwa juu. Hata mwenye alikuwa anaongoza alikuwa Mluya, hakukuwa Mjaluo. So Mjaluo anaanga. Raila Amolo Odinga alitumia akili za hao watu, akajua hao watu nikitaka kuwashika vizuri, mimi ni niseme mimi ni Mjaluo, lakini kichwa ngumu yenye Wajaluo wanatumia ni ya Mluya.
Okay.
So kitu yenye iko ni moja, sisi tukae tukijua hii serikali yenye iko na hao vijana wenye unaona wanasumbua hawa. Hao vijana, mimi kitu nataka kuwaambia kitu moja, msitake kitu inaitwa governor, msitake kitu inaitwa nini senator. Tunataka tuende kwa debe na William Samoei Ruto.
Nataka power.
Sisi kama sasa Linda Wananchi tunataka kitu inaitwa power. Sisi hatutaki kitu yenye unafikiria umeweka.
Kwa hiyo Oburu Odinga ni ujipawa.
Bwana, hiyo Oburu Odinga ni kama umechukua Bluetooth ukaconnect simu ukatoka kidogo. Unaonaga vile inaongea?
Lakini anasema anataka power ama yake ni ujipawa.
Sasa nikuulize, power gani? Na yeye ni mtu wa ujipawa. Mtu anaongea kama mtu mwenye hadi anataka ujipawa, lazima nipate, na yeye ajui kutengeneza. Na ile wakati wenye Raila anatengeneza power yake, huyu mtu alikuwa anachukua hapa ndege anaenda kule kinini, kule Bondo, anakutana na wazee na kunywa nao nini chang'aa. Na hiyo story yote hakuna mtu anajua. Ndio huyo mtu mnamlazimisha hata Kiswahili yake ajui.
Learned friend doctor.
Eh? Dokta wapi? Atupatie makaratasi zake hapa bwana. Sisi tunataka ile reality ya mtu kutuambia ati sisi tumefanya hivi. Na mimi nasema hivi nikirudia. Mimi kitu nataka kuomba wakina Sifuna, wakina Babu Owino ni kitu moja. Msitaki hizi vitu ngapi? Hizi vitu mbili. Governor na senator. Mimi nataka niwafuate mkienda kwa debe direct kama president. Twende tu negotiate huko kwa kiti. Si ati kukuja kuniambia ati mimi ati nikuje niwafuate ni kama kuna kitu kingine ndani. Nikimalizia nataka kuambia hivi akina Sifuna. Nataka kuambia hivi. Hii kitu muende nayo paka kwa debe. Na mimi nitawafuata kama mnaenda paka kwa debe. Mimi sitaki kujua ati mko upande gani. Na kama mko na mtu anawadanganya huko, mimi nawaambia msijaribu. Sisi tunawafuata kama mko kwa debe kama mimi. Na mimi ule mtu mwenye anakuja kuongea yake, ongea yako kuhusu hao watu waende. Sisi walio tumetumika kwa muda mrefu sana. Na saa hii this round tumeamua kiongozi wetu tutakuwa na kiongozi mmoja. Chama tukue na chama moja yenye Raila alidanganya hao watu na wakujua ni ODM ni ya Waluya. Asanteni.